Koi Kisugu, master kabisa, bingwa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Bwana, nikutupe wapi? Tuanze kwanza na taarifa ya Ali Shaban Kamwe. Bwana jana ameandika ujumbe wa kutaka kujiuzulu. Wewe ni miongoni mwa, ukiacha kama yeye ni msemaji wa Yanga, lakini pia ni kijana wako, ni mdogo wako, ni mtu ambaye mnapiga sana story. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na swala hili la yeye kuandika waraka wa kujiuzulu ndani ya Young Africans?
Kwanza ni jambo ambalo la kustua. Nimeshuka kidogo baada ya kusoma ule ujumbe, baada ya kuona kwenye mitandao. Kimsingi nikaamua kuingia kwenye peji yake ya Instagram, nikakuta maandiko ambayo aliandika. Kikweli nilistuka kwa namna moja au nyingine. Ukiachia utani na ushabiki wa Simba na Yanga, lakini kwenye football Ali alikuwa na sehemu yake. Lakini lazima kufika mahala tukubaliane na mawazo yake. Lazima tufike mahala tukubaliane na maamuzi yake. Kwa sababu ni mtu ambaye amekaa kutafakari, ameitumikia timu yake Dar es Salaam Africans zaidi ya miaka miwili, ameamua kujiuzuru. Lakini mimi naona katika kipindi ambacho kilikuwa sio sahihi. Leo hii Ali amejiuzuru. Kuna msemo Ali ameuacha ndani ya Dar es Salaam Africans. Amewapa msemo kuelekea siku ya mwananchi, anasema hatuogopi. Leo nina mashaka Ali ameanza kuogopa yeye.
Eh?
Leo Ali ameanza kuogopa yeye. Ali hayupo, ameondoka. Na hii bado inanipa mashaka captain ambaye amepewa jahazi kuliongoza. Liko chumbe pale. Dar es Salaam unaiona iko chini, Zanzibar unaiona iko chini, alafu captain anasema mimi nanyosha nini? Mikono. Maana yake abiria mliokuwa humo nusu la hakuna, mnafanyaje? Nakwenda kuzama. Na safari ya Ali sio peke yake. Privadinho tayari ameshaandika barua bado kuipeleka kwa management ya Yanga.
Eh?
Na sio Privadinho. Alwatani. Nyinyi mnamjua, sio Alwatani Hamza, lakini mnielewe vizuri.
Abdulaziz.
Alwatani Abdulaziz naye ameshaandika barua. Na sio tu Alwatani, my friends wote wa Dar es Salaam Young Africans, yule Kishakunaku mwalimu, yule Kitete Mkudi Asigodi Yanga, yule sijui Mfamau, yule sijui nani, nao washabwaga manyanga. Waswahili wanasema azimu alikujualo alikuli likakwisha. Mnapokuwa mahala palipokuwa wazee, mwape heshima yao. Mzee alisema mimi napiga kulu Jumaina, kila aliyefikiri, kila aliyesema, kila aliyetenda, kila kulu Jumaina, ile inaitwa kulu Jumaina. Sisi maulama ukituuliza
Kwa hiyo imeanza
kulu Jumaina ameanza kufanya kazi shehe.
Kwa hiyo inawatafuna wote waliofikiria.
Na niwaambie akina Godi, mimi maswaiba zangu chao ndani Dar es Salaam Young Africans kimefanyaje? Kimekwisha. Unajua niwaambie kwa nini shetani alilaaniwa? Sababu shetani ya kulaaniwa, shetani alijiona na uwezo mkubwa kuliko nani? Kuliko Mungu. Na shetani alichokuwa anakiamini yeye, ana uwezo wa kufanya lolote kuliko nani? Mungu. Kullu Jumaina imefanya na nini? Kazi.
Kwa hiyo ndani ya Yanga shetani nani hapo?
Amesijazungumzia Yanga, niko na watu mifano.
Ah, okay.
Nimesema moja ya shetani kulaaniwa, shetani kukataa amri za nani? Za Mungu. Shetani alijiamini kwamba yeye anaweza kila nini? Kila jambo. Godi mdogo wangu anielewe. Siku niliposikia, siku nilipoona Haji Manara amerudi Dar es Salaam Young Africans, akili ya kwanza ilinijia na nikasema katika mawazo yangu, Ali Kamwe Yanga bye bye. Kama alishindwa Anthony Nugazi, kama alishindwa Bumbuli. Unajua ulipokwenda kumzungumzia Anthony Nugazi, unazungumzia watoto wa mjini.
Magwiji.
Gwiji kazaliwa Magomeni pale karibu na kwa Sheha ya mtaa wa Mikumi. Unajua mtu aliozaliwa Magomeni umheshimu eh? Lakini mwisho wa siku Anthony Nugaz amelala mbele. Akaja ndugu yangu mimi Bumbuli. Bumbuli ana sifa moja ukiachia elimu yake. Bumbuli ni msanii ambaye amesoma muda mrefu chuo cha sanaa Bagamoyo. Maana yake msanii siku zote na kawaida wanajua kuishi na nini? Na watu. Lakini Bumbuli kafanyaje? Leo amekuja mdogo wangu Ali Kamwe amelala. Anakuja Privadinho naye analala. Anakuja Ruata ni naye analala. Kaka yangu Mtitu Mzaramo anajua vizuri lugha ya Kizaramo. Namkumbuka mzee Kondo Kipwata aliposema Yanga imara. Maana yake Kizaramo Yanga imefanyaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa nini unasema hivyo Yanga imekwisha?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na bado tulipozungumza ubaya ubwela, sio neno, ni vitendo. Leo ubaya ubwela anafanya kazi, haifanye kazi, wataondoka. Juzi nilikuwa na ndugu yangu jana Masatu, aliniambia bwana, mimi nakwenda maeneo fulani, kuna nini? Akanambia kidogo kuna usazi nakwenda kumuona. Dakika 20 ananipigia simu, anambia mdogo wangu niko Mbagala. Nikamwambia hujaenda? Ananiambia ile ubaya ubwela ilivyokuwa inafanya kazi inatisha. Na niwaambie kila aliyehusika kuihujumu Simba Sports aliyekuwa ndani ya Yanga ataondoka. Aidha kichwa chini miguu juu ataondoka, aidha miguu pembezoni anafanyaje? Ataondoka.
Sasa mbona hapo kama Kisugu unawacha watu wanakuwa hawakuelewi? Maanake wanaondoka ndani ya Young Africans au uliowataja wanahusishwa kuondoka ni watu ambao walikuwa wanaihujumu Simba.
Nasema kila aliyehusika kuhujumu Simba atafanyaje?
Ataondoka.
Ataondoka. Uwe ndani ya Simba utaondoka, uwe nje ya Simba utafanyaje? Utaondoka. Lakini niseme tu, Ali kuna pati yake alicheza vizuri. Katika usemaji wake alisema vizuri klabu yake. Na ameandika rekodi nzuri kwenye timu yake kama msemaji. Kikubwa ni kumtakia heri huko aendako, ili kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda vizuri, yanakwenda sawa sawa.
Ndio. Mimi nataka nifahamu kwa maana kituzungumzie Haji Manara ambaye anasema.